Kwa hivyo vijana wenzangu, tuacheni yale mambo ya mademu, yale mambo ya kushikana mikono na wanawake barabarani, alafu ukimwona mwalimu wako unakimbia, yale tuyaache, tumuogopeni Allah. Ittaqillaha haithma kunta. Yani wewe soma utakavyosoma, uwe msomaji Qur'ani, uwe unatoa mawaidha, si uwe unafanyeje, muda wa kuwa wewe una vimada ni motoni tu. Hata mimi ninayezungumza hapa, tumeelewana vizuri? Kama utaniona mtaani alafu nakwambia fuata maneno yangu, usifuate vitendo vyangu, ni moto tu. Kilichotumaliza ni hicho. Tumekuwa hatuna maana Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu hatumuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nafsi ndio kila kitu. Ukiweza kuidhibiti, na kudhibiti ni mambo mawili tu. Kwanza hapa tusimamishe swala kwa jamaa, swala tano, na tuacheni uzinifu. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu balaa sasa hivi kubwa, sijui Abul Hasan kama unalielewa ile imamu. Sasa hivi zinaa imekuwa ni rahisi, 3,000 tu. Nimefanya tafiti, usio kaniuliza arafta sharra la lishar. Nimejua shari sio kwa ajili ya kutenda shari bwana. Sasa hivi bei ya mwisho ya zinaa kwa Mwananyamala wanawake wote wanaojiuza ni 3,000. 3,000. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. 3,000, 3,000. Ukitaka kwa Mparange, msikilize vizuri, ukitaka kwa Mparange ni 5,000. Kwa Mparange sio kule, kuna sehemu inaitwa kwa Mparange kule wapi, Kilungule. Kwa Mparange ni kwenda Tigo au kwenda Omani. Hizo ni lugha zinatumika. Sasa ilianza kwanza Tigo, sasa hivi ni Omani, sasa hivi ni kwa Mparange. Huku panaitwa pa watoto shule, huku kwa Mparange 5,000 na kuendelea. Hizi habari lazima tukumbushane kwa sababu zipo. Yeyote ambaye ana tabia hiyo, Mungu atunusuru, ana tabia hiyo ataswadikisha. Ukienda hapo hospitali tu, hapo hospitali kuna uchorochoro pale, wote mnajua hapo kuna njia hapo, kuna vyumba viko wazi muda wote masaa 24. Sasa hivi tumeletewa pia vikindu kule, wamehamia kule wengine. Bei ni hiyo 3,000. Hawa ni masaa 24. Tena hawachagui, hata uende mtoto kama huyu anakaribishwa tu. Inna lillahi rajiun. Sasa tutaweza vipi kufaulu? Sawa jamani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukumbusha na tukumbushike inshallah, tuepukane na maasi, tushikamane na swala. Swala tukishikamana nayo, swala inakataza zina. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala inakataza dhambi na uzinifu. Swala kila mmoja anajijua hapa. Wengine hatudumishi swala tano, tupo hapa. Inawezekana leo kwa sababu ni Alhamisi tu shekhe yupo, imamu, mtu kavaa kanzo yake wiki nzima haijatafutwa. Leo umetafuta kanzo yako na kofia kubwa, kumbe adhuhuri hujaswali wala alasiri hujaswali, magharibi yenyewe umeikutia hapa hapa. Tubadilikeni, tubadilikeni, tubadilikeni. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuyasikiliza maneno mazuri na kuyafanyia kazi, na yale mabaya tuyaache. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.